Tumewaita kwa ajili ya jambo moja la msingi ambalo tunataka kushare na vyombo vya habari lakini na umma wa Tanzania na kwingineko kote ambako media zenu zinafika. Na jambo kubwa, klabu ya Namungo FC jana jioni management yake ilifikia maamuzi ya kuachana na mwalimu Thierry Hitimana ambaye alikuwa anahudumu kama kocha mkuu wa Namungo FC tangu season ya 2018-19, 19-20 na 20-21 mpaka hapa tulipofikia. Sasa baada ya kumalizana na mwalimu Thierry Hitimana na kila kitu kuwa kinaenda sawa kwenye upande wa management, timu iliona kuna ulazima wa kuwepo na mwalimu mwenye viwango, mwalimu ambaye anaweza kufanikisha malengo ya timu. Kwa hivyo mbele yenu ni mwalimu Hemed Morocco ambaye kimsingi ndio anakwenda kuwa kocha mkuu wa Namungo FC. Kwa hivyo tunamkaribisha sana mwalimu Hemed Morocco, huku tukiwa tunamtakia heri na baraka kwenye maisha mengine anayokwenda kuanza mwalimu Thierry Hitimana. Kwa hivyo namkaribisha mwalimu Hemed Morocco kama atakuwa na mawili matatu ya kuwaambia, lakini sisi tunasema karibu sana Namungo FC. Yeah. Karibu sana Namungo FC. Tunaamini katika weledi wako, tunaamini katika ujuzi wako na tunaamini tutafikia kwenye yale malengo ambayo Namungo FC tumejiwekea. Karibu sana kocha.
Yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuwa na afya njema kuwepo hapa na nyinyi waandishi wa habari kuweza kuja kusikiliza mawili matatu kuhusu kujiunga kwangu na Namungo. Kwanza nishukuru uongozi wa Namungo FC kuhakikisha kwamba wananipa nafasi ya kwenda kuchukua au kuvaa viatu vya kocha alopita. Baada ya maongezi ya muda mrefu actually, yani imechukua muda mrefu. Mwisho jana jioni tumekubaliana kwamba wameweza kumalizana na kocha wao na kunivalisha viatu ambavyo nitaenda kuvishika kuhakikisha kwamba najaribu kuitrain Namungo ili kuweza kufanikisha yale malengo yao. Kwa hivyo nashukuru kwa makaribisho mazuri ambayo nimepata, na kama mwalimu nahakikisha kwamba nitajaribu kufanya kadri ambavyo inawezekana kuhakikisha kwamba wanaweza kushinda zile ndoto zao, sio tujaribu kushirikiana kwa pamoja kadri ambavyo inawezekana kuhakikisha tunafanikisha kile ambacho wanatarajia. Kama mwalimu najua wana mechi ngumu kwenye wiki hii, sio, lakini nafikiri nitoe wasiwasi kwamba for my experience nimekuwa na vilabu tofauti kwa muda mrefu ambao tulikuwa na short program na long program. Kwa hivyo nafikiri ni changamoto kwa sababu sijapata muda wa kuandaa zaidi kuhakikisha kwamba tunajiandaa vipi na mechi iliyobaki, lakini nafikiri tuna wachezaji wazuri, tuna squad nzuri, na bahati nzuri kwamba mwalimu alokuwapo kaweza kufanya kitu kizuri wakati yupo, sio? Kwa hivyo nitajaribu kuongeza tu kwa hizi siku chache zilizokuwapo kuhakikisha kwamba tunaenda mienendo ile ile, na tunajaribu kuongeza vitu viwili vitatu ili kuhakikisha tunaanza vizuri au naanza vizuri katika mechi ambazo zinazofuata. Timu ni groups baina ya viongozi, walimu na wachezaji, sio? Ningependa kuondoa wasiwasi kwanza fans wote wa Namungo FC, na naamini kwamba ujio wangu unaweza ikawa nguvu kwao kuweza kuhakikisha kwamba kuisupport na kupata matokeo, lakini all in all viongozi pamoja ambao tumekuja, tunajua tuna mechi ngumu na wao wanalijua hilo na mimi nalijua hilo, pamoja na wachezaji tumejaribu kukaa ili kuhakikisha kwamba tuna hizi siku chache zilizokuwapo tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi hizi mbili, na zaidi na focus mechi ambayo ipo mbele yetu ukilinganisha mechi ambayo inakuja tarehe 28 ya Champions League. Nafikiri ina muda kidogo, kwa hivyo muhimu ni kuangalia hii mechi ambayo ipo mbele yetu. Najua ni mechi ngumu, tunacheza na timu ngumu, timu kubwa, lakini naamini kwamba kwa viongozi waliokuwapo na wachezaji ambao nimeweza kuwaona kwa siku mbili tatu, Jipanga vizuri, tunaweza tukafanya vizuri katika mechi inayofuata.
Ambaye tumemalizana naye jana, ya tulikuwa na contract naye, tulikuwa tuna contract ya mwaka mmoja yenye kipengele cha extension ya contract kama mkimaliza. Kwa hivyo tulivyomaliza ya kwanza tukiwa tuko daraja la kwanza, sababu tukiwa daraja la kwanza alikuja katikati, tukawaambia bwana, lengo letu sisi ni kwenda Premier League. Kwa hiyo tukifika hapo tutajadili kitu kingine. Tulivyoingia Premier League tuka sign contract ya mwaka mmoja ambayo ilikuwa na kipengele cha extension. So wakati imefika muda wa ku extend, kukawa na mambo ambayo management ikaona hatuna sababu ya kuendelea naye mwalimu, na ni kitu cha kawaida kabisa kwenye maisha ya football. Walimu wote sababu za kuajiriwa kwao zinakuwa ndizo sababu za kuondolewa kwao, sababu huwa hazibadiliki. Kwa hiyo mwalimu Hemed Morocco tunakwenda naye kwa contract ya mwaka mmoja yenye kipengele cha extension, ambayo kimsingi kipengele cha extension kinatoa loophole kwa pande zote mbili. Ikifika wakati wa kuextend, mwalimu atasema kama anayo nia ya kuextend, nini kiongezwe, nini kibadilishwe kwenye huo mkataba wake. Lakini sisi tuna imani na mwalimu Hemed Morocco na tunajua tunaweza tukafikia malengo yetu tukiunganisha nguvu na yeye. Ni kocha ambaye uzoefu wake, weledi wake, sio vitu vya kubabaisha, sio vitu vya kuficha ficha, viko wazi kabisa.
Kwa majina anaitwa Hamis Faki Mgunya, team captain Namungo FC. Kikubwa zaidi kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama siku yetu ya leo. Kikubwa zaidi tunajiandaa na mechi kubwa mbili ikiwemo ya Yanga tarehe 22, lakini pia tunajiandaa na mechi ya kimataifa na timu ya Sudani. Sisi kama wachezaji tuko vizuri kiafya na kiakili, pia tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mechi hizo zote mbili, kwa sababu ni mechi muhimu na ni mechi ambazo zitatuweka katika hali nzuri ya kimsimamo wa ligi, lakini pia kukaa vizuri katika mechi ya shirikisho. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi kama wachezaji pia kuhusiana na ujio wa kocha mpya tumempokea vizuri, lakini pia tunabidi tumpe ushirikiano. Tunaamini ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye CV, lakini pia ni kocha ambaye anaujua mpira wa jiografia mzima ya timu za Kiafrika, lakini pia ni anaijua vizuri nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini uzoefu wake hatutapata wakati mgumu kwenye mechi za kimataifa, lakini pia hata mechi za ndani ya ligi. Kwa hiyo tutampa ushirikiano. Sisi kama wachezaji tunaamini ujio wake atakuja kuboost up morali ya wachezaji, discipline, na kila mchezaji kwa upande wetu tunaamini atataka kumuonyesha mwalimu nini ambacho anacho, na timu yetu naamini itakaa vizuri zaidi kupitia ujio wake.